Yes, basi tunazidi kusonga mbele zaidi, na hii hapa ikiwa ni katika 169 inazidi kusonga mbele. Wanaita The Wind Shadow Black Fox, na huyu hapa ni Bema Telefoni Machindizi vunje vunje bei. Jamaa anapatikana pale Arusha, stendi kubwa mabasi ya mkoani, geti la kutokea mabasi ya Dar es Salaam pamoja na Moshi. Pembeni utakutana na duka la simu imeandikwa bango Bema Telefoni. Hapo unajipatia simu safi kwa bei nafuu kabisa, sawa na bure. Lakini ana glass protector kwa bei nafuu pia zinapatikana. Sasa kuna punguzo la bei.
Que no sé, un besito bien.
Kwa hiyo kazi ni kwa kuweza kumsaka mkali kujipatia vitu bora vya uhakika zaidi. Ana memory card, flash disk, card reader. Ana kodi vyombo vya music, ana laptop safi, external HDD, kamera digitali, deki za zile za DVD za Samsung pia zinapatikana.
Besito que no sé.
Lakini usisahau saa za mkononi za kike za kiume pia zinapatikana. Movie zote kali,
Taki, taki, quieres un besito.
DVD writer, MTCD pamoja na fast charge zinapatikana.
Ya explota como Saki.
Lakini usisahau pia single movie kila siku zinapatikana pale kwake. Ni Mr. Uhakika, karibu kufurahia maisha na Bema Telefoni. Huyu hapa ni the king himself. Namba za simu hizo hapo, mpigie simu
Que no quiere, pero me tiene.
utapata huduma safi
Y sobresale de tu traje.
kwa wakati mzee.
Que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere.
Hii hapa ni 169 inazidi kusonga mbele, hakuna kupoteza time, twende sambamba.
But you're not as strong as you think.
Hatimaye tunasonga tulipoishia. Ubishano ulikopo ni mkubwa. Mwache Guting aondoke na uongozane na mimi. Jamaa akacheka. Wewe
我一定会抓到的。
nitakukamata tu, siwezi kumuuza Ting Ting kwa ajili yako wewe.
我怎么会用？
Yume akaingilia katikati kwamba mwache mtu huyo aende Tiani.
这就对了嘛，
Upo sahihi kabisa kijana, inabidi uweze kuwa mpole.
年轻人。对了，
Sasa kamata hii,
收下，记住。
kumbuka siku moja, haina maelezo. Siku moja statement tunaitaka na saini yako.
你怎么了？
Kuna matatizo gani?
于姑娘这不是挺好的吗？
Misi yuko salama? Upo serious kwamba unakwenda kufanya ile? Akamwambia ndio. Kwa sababu gani? Ni muhimu sana Ting Ting kwa upande wako.
你就成汉奸！
Sasa uone kwamba ni tatizo, utaonekana kwamba ni msaliti kwa China. Anamwambia ndio hivyo, nitaandika katika newspaper kwamba walinilazimisha.
不行，我方天翼丢不起这个人。
你听我的吧，
Nisikilize mimi. Kwa nini kusikilize? Mimi siwezi kubaliana na upuuzi kama huu.
就算是为了我，
Kwa usalama wangu mimi, basi kubaliana na hilo. Kwa nini iweze kuwa usalama wako?
肯定是因为我才被挟，
Ting Ting amekamatwa kwa ajili yangu mimi, na mimi ndio pekee wa kuweza kumsaidia Ting Ting.
我才能救婷婷。
你打算怎么救婷婷？
Mpango wako kuweza kumsaidia binti ni upi?
我知道有一种药水，
Najua kuna wino ambaye ni maalum, baadaye maandishi yatatoweka. Unamaanisha nini? Huo wino nitaweza kuweka katika kalamu yangu, nitakaweza kutia saini.
停，
Kwa hiyo baada ya hapo Ting Ting atakapoweza kutoka, wao watakuwa hawajapata chochote kupitia huo wino, ink wino. Utaupata wapi huo wino? Kwa Oshima Yumi, binti unamuita Oshima Yumi. Ndio ana huo wino maalum kwamba ukiuandika baada ya muda unafutika. Kwa hiyo hakuna senti ikaweza kubakia pale.
明天下午1点，在
Sasa mwambie Masushi uweze kukutana naye katika Janki Jurang saa 1. Saa 1, saa 7.
兄弟，
Na ufanye mabadilishano kupitia karatasi na Ting Ting.
我要你现在立刻去找冯老大，
Nataka uweze kwenda na umtafute
让他明天一早就到。
Brother Wang, mwambie kwamba anahitaji msaada. Umpe taarifa Wang aweze kwenda kumfuata Brother Wang, mwambie kwamba anahitaji msaada wake, aweze kuja na vijana wa kutosha na muandae silaha za kutosha. Lolote linawezekana kuweza kutokea. Lakini issue ni kesho. Je, mpango wake ni kesho anahitaji kuweza kufanya? Jamaa ana yake anaweza kuyafikiria. Basi alimfuata Yumei akaketi naye pale baada ya kumpa kazi Wang Fungui.
要不要我帮你？
Anasema eneo la Bwana Kai sasa hivi halina usalama, acha nikutafutie sehemu ya kuweza kukaa ambayo ni salama. Akaambia hapana. Wacha nikamtafute Oshima Yumi kwa sasa na nahitaji uweze kwenda.
放通知，我暂时不会有什么危险。我明天见吧。
Binti aliondoka.
Mwamba alimkamata, anampenda sana. Hisia zake zilikuwa haziko sawa, alikuwa na hofu. Nimemisi siku ambayo tulikuwa tukiweza kupigana wote kwa pamoja.
如果可以的话，
Kama inawezekana, basi natumai tutaendelea kuweza kupambana tukiwa upande mmoja. Hiyo ni kama ikiwezekana. Maneno yalikuwa ni mazito, mwamba ilibidi kuweza kumkumbatia bibie.
如果没有战争，
Kama tungelikuwa hatupo katika vita, basi maisha yangelikuwa ni safi. Usiwe mwanamke mpuzi na uishi vizuri. Okay?
你也是。
Na wewe pia. Yumei akaamua kusepa.
你为什么不告诉
Kwa nini ukumwambia Fang Tian?
我一个人能做的事情，一块冒险。
Nitalifanya mwenyewe. Unataka niweze kumuingiza katika hatari? Sasa ikiwa unajua ni hatari, kwa nini unaendelea kuweza kufanya hivi?
时候吗？
Muda wote nipo katika hatari. Kuna wakati ambaye siko katika hatari.
我给你，
Basi tuongozane mimi na wewe.
不用了。
Akaambia hapana, nitadili na hili swala mwenyewe. Hapana.
他们要的只不过是我的一个承诺。如果我
Wanahitaji uaminifu wangu. Kama nikifa, hakuna uaminifu wowote utakaweza kubakia kwao.
把钥匙给我吧，先转告方红哥在住。
Ahadi yangu, nipatie ufunguo wa gari. Alafu nataka kitu kingine. Uende kwa Zicheng na umwambie kwamba Fang Tian anahitaji kuweza kujiunga na shirika la CP. Peleka hiyo message kwa ajili yangu. Kuwa makini.
我还有一件事情想请你帮忙。
Hili ni jambo lingine na komba, nisikilize kwa makini.
当身
Tian anataka kuweza kujiunga na CCP. Nenda kamwambie Comrade Liao Sicheng kwa ajili yangu mimi. Amkubalie kuingia katika organization. Poa. Kazi binti anahitaji kuweza kuifanya mwenyewe kwa sababu watu wale wanataka ahadi yake. Kama ahadi yake haitaweza kutimia, hataweza kusikiliza chochote. Wang Fungue anarudi.
怎么样？
Vipi, mambo yamekwendaje? Brother Fang amesema kwamba babu kubwa atakuja na timu ya kutosha kwa wakati kuja kuweza kupa support.
干得漂亮！
Babu kubwa, well done.
我就不明白了，老大那有日本人的探子。
Lakini sielewi kwa nini umetaka tuweze kutoa siri hii kwa Brother Feng angali unajua kabisa kwamba pale kuna wachawi ndani yake. Je, Matsuchi si atajua? Nilikuwa nataka afahamu. Umepata silaha? Kaambia ndio. Sasa mchukue jamaa yako wale wawili. Tunakwenda sasa hivi ndani ya National Bank kumsaidia Guting. Sio kesho. Anaambia nimemdanganya Matsushi pamoja na Yumei.
说给于梅再见，现在没什么防备。
Matsushi sasa hivi walinzi wake watakuwa wapo makini, kwa hiyo tunawafanyia surprise. Sawa? Tunapiga tukio leo. Jamangu, we Mr. Mipango ndo maana nakupenda eti. Yaani wewe una mipango kweli. Wewe hizo sio ya kesho, yeye anakwenda kumsaidia dadake leo.
小姐，好了吗？
Miss you. Naona umebadilisha mawazo yako haraka haraka, naambia ndio hivyo, halina haja ya kuweza kusubiri kwa muda mrefu sababu sio jambo kubwa, ni statement tu. Yeye hapa. We, siwezi kukupa. Ting Ting yuko wapi?
于小姐真是个急性子啊！
Misi yuko ile unahitaji kuweza kusubiri. Hebu acha kelele za ajabu. Mlete Ting Ting hapa nikupatie karatasi. Saini siko hapa. Mlete huyo mwanamke. Mlete huyo mwanamke ndani. Guting akaletwa. 169.
婷婷，没
Ting Ting, upo salama? Akaambia ndo maana yake. Mimi nipo salama.
小日本什么条件？
Kuna chochote umeweza kuahidi wa Japani? Usije ukaweza kusema ndio kwa watu wao. Hata kama wakiniua usiwaambie umekubali. Usio na wasiwasi, sijafanya chochote kwa watu wao.
于小姐，
Miss you, ushamuona huyo bibi, nipatie karatasi ya statement.
只要你把我们安全的，
Mpaka tutakavyoweza kutoka nje salama ndio nitakupatia.
送他们
Watoeni nje hao. Kirahisi. Yumei ni Mjapani na Matsushita anamjua, ni mtoto wa kiongozi mkubwa, makamu wa waziri aliweza kupita. Miss you, nje ushatoka, nipatie statement nao. Akampa. Dada, usiogope. Katumia wino ambao baada ya muda unafutika, kwa hiyo hakuna ushahidi wa saini yake pale. Tunaye tukaenda ruksa. Nendeni. Anafungua kuangalia. Wino umetumika ni tofauti. Mwanamke katudanganya, mpumbavu mkubwa. Katumia wino maalum. Simameni hapo hapo. Zikavutwa bomba. Chuma zikatembea. Watu ni kujitafuta. Kuwa makini. Sasa mziki ni Yumei pamoja na Ting Ting kutoka katika hichi kizaazaa. Matsushita. Hehe.
Chuma magazini, weka nyingine. Pata shika nguo kuchanika. Alafu dada, risasi imeisha. Kamata magazini. Ilipigwa juu kwa juu kabla haijafika kwa binti. Sasa binti akaona chomoke ifuate. Ting ting, utakufa. Yumei anakwenda, alipigwa risasi ya kifua. Chini. Dada, ni kosa la jinai. Tiani anavyompenda huyu mwanamke. Na ukumbuke ni Mjapani mwenzao, hataki kuweza kuuawa, ni makosa. Wajisikiaje? Niache mwenyewe na uondoke. Chukua gari na uondoke, naambia hapana. Binti akatoka. Zikazidi kutembea. Tiani bado hajafika. Wang Fungui, Eri pamoja na Giambiao. Wacheni. Unajisikiaje dada?
你要撑住！
Subiri hapo hapo. Shika funguo gari, kamata gari na uondoke, niache. Naambia hapana. Sipo tayari kuondoka na kukuacha. Lazima tukamate ukiwa hai. Risasi zimeisha. Tiani hajafika. Mpenzi wake katika wakati mgumu. Haezi acha mtu. Kama akifa huyu wamegusa kubaya. Ting ting, acha kulia, ondoka. Hapana, nitabaki na wewe. Siwezi kuondoka na kukuacha wewe hapa. Dada, baki nami. Wajapani ndo wanakaribia. Dada, bahati nzuri mkali anafika. Tian yupo na Wang Fungui, Eri pamoja na Giambiao. Moto unawaka. Yumei, Ting Ting, hare hare, wawai kwenye gari sasa wanachomoka. Mjapani mmoja aliweza kuwaona. Acha usishambulie. Akamalizia na risasi ya pili. Mwamba bastola ilikwenda chini. Mashusta alikuwa anazuia Yumei asiuawe. Sasa ni makosa. Binti anaita Tian. Katika mikono ya mpenzi wake, biashara ya Yumei inaishia hapo. Na ndio maana katika maisha ya ujamaa tuliona kabisa dhahiri, sababu huku ni mwanzo tuliweza kurudishwa, hakupendana na mwanamke yote zaidi ya kupenda pombe. Tian ni baada ya kumpoteza binti aliweza kumpenda kwa kiasi kikubwa, anamuita Yumei. Hadithi tunaipata kamili hapa. Hey, hey. Ngoma ni nzito. Nini kinafuata? 170 itatupa majibu kamili. Huu ni msiba mzito kwa Tian pamoja na Ting Ting na kumpoteza agent mwaminifu wa Kijapani alikuwa akiweza kuwasaidia Wachina. Tian, twende! Vita ni kali. Itakuwaje? 170 inakuja.
把顾霆